Sasa baada ya kuwa tumelielewa hili, kama ikiwa hili limeeleweka kwa uzuri kabisa, iko haja ya kuangalia taarifu ya watu hawa kwanza. Maana mara katika sehemu ya kwanza tumeangalia taarifu ya al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala kama ndio taarifu ya lile kundi la kwanza. Katika hili kundi la pili, taarifu ambayo wengi katika wao taarifu yao inarudi hapo, yani maneno yanatofautiana lakini maana yanakwenda huko. Kama tulivyotangulia kusema, utakuta ibara mara nyingine za kuelezea jambo zinapishana, yule kaeleza hivi lakini maana ni moja, yule kaeleza hivi, mwingine kaeleza vile, lakini maana yao ni moja. Sasa taarifu ambayo inakusanya mwelekeo wa hili kundi la pili ni taarifu ya al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'tisam kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 37. Yeye alipokuwa akielezea bid'a akasema bid'a tariqatun fi ad-din mukhtaraa. Tariqa ni mfumo au ni utaratibu uliozuliwa, utaratibu uliozuliwa katika dini. Kusema kwa Kiswahili kilichonyooka, kuna neno kwa neno utapata ni njia au ni utaratibu katika dini wenye kuzuliwa. Kwa hiyo utaratibu au ni mfumo uliozuliwa katika dini. Tariqatun fi din, akasema fi din, tariqatun fi din mukhtaraa, ni mfumo, ni utaratibu uliozuliwa katika dini. Tudahi at-tariqata ash-shar'iyya, unaofanana. Tudahi kwa maana tumathilu wa tushabihu, unaofanana na mfumo wa kisheria. Umeleta mfumo na utaratibu, umeufumbua wewe, umeuzusha utaratibu fulani katika dini, sio katika mambo ya kilimwengu, katika dini umeuzusha utaratibu fulani na mfumo fulani katika dini. Mfumo wako huo uliouzusha unafanana na mfumo wa kisheria. Tutatoa maelezo hapa baada ya kuimaliza taarifu insha Allah. Yuqsadu min as-suluki alaiha, hukusudiwa katika kuufuata mfumo huo, katika kufuata na kuendea mfumo huo juu yake kuna kusudiwa nini? Almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala, kuendelea mno katika kumwabudu Allah hali ya kuwa, kwa maana umeleta jambo la ziada katika jambo la dini, ukaleta mfumo na utaratibu wa ziada ambao hakuufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tariqatun fi din mukhtara'atun tudahi tariqata ash-shar'iyya yuqsadu min as-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi ta'ala.
Kirudi katika taarifu ya al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala kuhusu bid'a, anasema bid'a ni tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi at-tariqata ash-shar'iyya wa yuqsadu as-suluk 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud, kwamba ni mfumo na utaratibu uliokuwa katika dini au ulikuwa umezushwa katika dini. Mfumo huu ukawa unafanana na mfumo wa kisheria na utaratibu wa kisheria. Hukusudiwa kwa kufuatwa juu yake. Kwa wale wenye kufuata mfumo huo na utaratibu huo, wanakusudia kuendelea sana katika kumwabudu Allah jalla wa ala. Sasa iliposema tariqa, ukisema tariqa kwa maana ya as-sabil, at-tariqa wat-tariq was-sabil was-sunan kwa maana moja. Kwa hiyo ukisema hivyo unakusudia kwamba jambo hilo linafanyika kama ndiyo mfumo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kufanya jambo Lakini hakukusudia kama ni mfumo, ameteleza akafanya kitu ambacho sicho alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada fulani. Haambii kwamba amekuwa mubtadi, haambiwa kwamba akhta fulani, amekosea fulani, alichokifanya sio sawa. Lakini ukiufanya ndio mfumo sasa na ndio utaratibu, kwamba sasa hii bid'a, ndio ulichokifanya ni bid'a, na mwenye kufanya hivi anakuwa ni mubtadi, hukumu ya ujumla atapewa. Lakini yeye mubtadi la, mpaka vipatikane vigezo, dhawabiti zile zitakazotimia, zikitimia hukumu itapitishwa. Lakini ni tariqa, jambo la kwanza, na tariqa yenyewe fi dini, kwa sababu watu huvumbua na kuzua katika mifumo mbalimbali. Kwa hiyo ukizua nje ya dini, hiyo itakuwa si bid'a. Umevumbua vitu na ukazusha vitu ambavyo si katika ibada, ibada za kimoyoni, ibada za kauli, za viungo na mingineyo katika haya mambo ya kiimani. Hukuzua katika uwanja huo, wewe umezua katika mambo ya kilimwengu. Kwa taarifu hii, hiyo sio bid'a, haingii katika bid'a. Tofauti na taarifu ya wale watu wa mwanzo, wao wanaona kwamba kila lililozushwa na kila lililokuja baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile tutakavyotoa maelezo kuhusiana na taarifu ya Al-Izz bin Abdussalam vile vile rahimahullahu ta'ala katika upande huu. Kisha pia akasema tudahi shar'iyya, mukhtara yenye kuzuliwa kwa maana imevumbuliwa haikuwa na asli, alafu inafanana na sheria na mfumo wa kisheria. Tudahi at-tariqa ash-shar'iyya, pia imekuja tudahi shar'iyya, kwa maana inafanana na mfumo na utaratibu wa kisheria. Na mudhadda katika sheria, ima uko katika asili ya lile jambo lenyewe, kwamba hilo jambo ulilolileta halipo kabisa katika sheria, au mudhadda katika sheria, kule kugongana na kukhalifiana sheria kunaweza kukawa katika kaifiyat, zile namna na hayat na vile vipambo vya utekelezaji wa lile jambo. Wewe watekeleza ibada kwa mfumo fulani na mtindo fulani ambao sio uliofundishwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba ibada hiyo iko, lakini wewe umeiwekea mfumo fulani na utaratibu fulani, kiasi ambacho mtu mwenye kutazama haraka haraka anaona kwamba hivi ndivyo sheria ilivyotuambia. Jambo lipo katika asili. Kama ni swala, tumeamrishwa kuswali, lakini wewe waiswali swala katika utaratibu fulani hivi, kana kwamba pale tulipoambiwa tusimamishe swala, basi tuliambiwa tuswali kama hivyo unavyoswali wewe. Ndio maana ya tudahi shar'iyya. Tulipoambiwa tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukaleta mfumo fulani na mtindo fulani, kana kwamba tulipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, kana kwamba tulipoambiwa vile ndio hivyo unavyofanya wewe. Yaani umeleta mfumo wewe unaofanana na mfumo wa kisheria, kwa kuwa wewe umebuni kitu fulani, kitu hicho kana kwamba ndiyo makusudio ya kisheria. Hiyo itakuwa ni bid'a tudhahi sharia. Kwa hiyo kule kufanana si lazima tuangalie asili ya jambo, bali tuangalie hata zile kaifiyati za kutekeleza jambo lile na hayati za kutekeleza jambo lile. Hili nitakuja kuliletea, nimezungumza kwa ujumla, nitalileta kwenye mifano hai insha Allah juu ya maneno yaliyotoka kwa wanawachuoni wa upande ule wa mwanzo, ambao wao kwenye msimamo wao wanaona kwamba bid'a inagawanyika katika hasana na sayyi'a, au inagawanyika kwenye vigawanyo vitano. Kwa hiyo taarifu ya al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala inahusisha uzushi katika jambo la dini na mifumo yake na taratibu zake. Haisemi kuwa ni kile lililozushwa baada ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa talibul ilmi anatakiwa awe na utaratibu Wa kutaamali maneno ya wanawazuoni, aangalie haya yanaafikiana wapi, yanapishana wapi, hapa pamekusudiwa nini na hapa pamekusudiwa nini, na hukumu yake itakuwaje kwenye hili na hili, na sikuvamia maneno. Ikawa kila siku watu wapishana kwenye maneno, huyu asema hivi, bid'a inagawanyika bwana, iko nzuri na mbaya bwana, sio kila bid'a mbaya. Kwa hiyo mfano mwelekeo wa wanawachuoni wa msimamo wa pili, mwelekeo wote unarudi kwenye hili. Hao kina Ibn Rajab, kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo, maneno yao yote yanarudi katika taarifu hii tuliyoitaja ya Imamu Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. Kama vile ambavyo wanawachuoni wale wa msimamo wa kwanza tuliowataja, kauli zao zote zinarudi kwenye kauli ya Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala kwamba albid'a bikasri al-ba'i fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabihatin. Maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat. Al-Imamu narudi tena kwa watu msimamo wa kwanza, Al-Imamu Al-Izz bin Abd salam Sultanul Ulama, yeye pia na maneno kama hayo, anasema al-bid'atu fi'lu ma lam yu'had fi 'asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Unaona ibara kidogo zinatofautiana na Imam Nawawi, lakini maana yake ni hii moja. Bid'a ni kutenda lile ambalo halikuzoewa katika enzi na zama za Mtume. Yeye akatumia asri, katika asri ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya munqasimatun ila bid'atin wajibatin wa bid'atin muharramatin wa bid'atin mandubatin wa bid'atin makruhatin wa bid'atin mubahatin. Na hiyo bid'a ni yenye kugawanyika kwenye bid'a ya wajib au bid'a iliyo ya wajib na bid'a iliyo ya haramu na bid'a iliyokuwa imesuniwa na bid'a iliyo makruhu na bid'a iliyo mubaha. Asema watariqu fi ma'rifati dhalika, na njia katika kulitambua hilo, katika kulijua hilo. Utajuaje kwamba hii ni mubaha, hii ni wajiba, hii ni muharrama, hii ni makruha, hii ni manduba? Utaijuaje? Asema njia ya kulifahamu hilo, an tu'rada albid'atu ala qawaid ash-sharia, ni kudhihirishwa kuwekwa ile bid'a katika misingi ya sheria. Fa in dakhalat fi qawaid al-ijabi fahiya wajib, ikiingia katika misingi ya kuwajibisha hiyo ni ya wajib. Wa in dakhalat fi qawaid at-tahrim fahiya muharrama, ikiingia katika misingi ya kuharamisha hiyo ni ya haramu. Wa in dakhalat fi qawaid al-mandubi fahiya manduba, na ikiingia katika qawaid na misingi ya mandub itakuwa ni manduba. Wa in dakhalat fi qawaid al-makruh fahiya makruha, wa in dakhalat fi qawaid al-mubah fahiya mubaha. Haya maneno ameyazungumza katika kitabu chake Qawaid al-Ahkam, kipo pia Qawaid al-Ahkam juzuu ya pili ukurasa wa 337. Kwa hiyo maneno ya wanawachuoni hawa, wao wanaona kwamba bid'a inagawanyika kwa vigawanyo hivyo, kwamba bid'a hugawanyika. Na hayo pia ndio aliyazungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika khutba yake, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. Akasema wa kullu bid'atin dalala, hadha 'amun makhsus. Hadithi hii ni am yenye kuhusishwa. Wal murad ghalibu al-bid'i, asema muradi ni bid'a, ni aghlabu za bid'a, si bid'a zote. Qala ahlu lugha, kisha akasema wamesema watu wa lugha, Imam An-Nawawi rahimahullah, hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq, hiyo bid'a ni kila kitu kilichofanywa juu ya usiokuwa mfano uliotangulia, pasi na kuwa na mfano uliotangulia. Qala al-ulama al-bid'atu khamsatu aqsam. Anaendelea An-Nawawi rahimahullah, wamesema wanawavyuoni bid'a iko katika mafungu matano: wajibatu wa mandubatu wa muharramatu wa makruhatu wa mubahatu.
Faidha, akaendelea kisha akasema, faidha urifa ma dhakartuhu, atakapojulikana yale niliyoyataja, anna alhaditha min al-aam al-makhsus, kwamba hadithi hii ni katika al-aam ambazo ni makhsus, wakadha ma ashbahahu min al-ahadith al-warida, na kama hivyo ile iliyofanana hiyo hadithi katika zile hadithi zilizokuja, wa yu'ayyid ma qulnahu, na linatilia nguvu lile ambalo tumelisema, qaulu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi at-tarawih, kauli ya Umar inatilia nguvu kauli ya Umar kwamba katika ambayo inatilia nguvu ni kauli ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu katika swala ya tarawih, ni'matil bid'ah. Wala yamna'u min kauni al-hadith 'aman makhsusan qawluhu kullu bid'ah muakkadan bikull, wala hakuzuii kuwa hadithi ni amu makhsus kauli yake kullu bid'ah au kullu bid'ah, hali yakuni yenye kutiliwa mkazo, yenye kukokotezwa kwa kullu, bali yadkhuluhu at-takhsis ma'a dhalik, bali inaingiliwa na takhsis pamoja na hilo, ka kaulihi ta'ala tudammiru kulla shay'in. Maneno haya utayapata katika sharhi ya Nawawi ala Sahih Muslim, babu al-hathi ala sadaqa, kwenye juzu ya 6 ukurasa wa 393. Kwa hiyo anataka kutuambia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala na juu ya ule msimamo alionao al-Imam al-Izz bin Abd salam sultanul ulama kwamba bid'a ni kila kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alipokuwa amesherehesha hadithi hii al-Imam an-Nawawi akasema watu wa lugha wanasema, utakujua kwamba yeye ameamini katika bid'a kilugha. Yeye anasema wakati akisherehesha hadithi hii akasema qala ahlu lugha, wamesema watu wa lugha, hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq. Kwa hiyo utaangalia utaona kwamba taarifu ya Imam Nawawi na hukumu yake imejengwa juu ya bid'a kilugha. Ni kila jambo ambalo limefanywa pasi na kuwa na mfano uliotangulia. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi sio kila lililokuja tu, kwa sababu wao wanasema basi kila lililokuja itakuwa ni bid'a, kila jambo jipya lililokuja ni bid'a bid'a bid'a. Ndio mpaka akatolea mfano swala ya tarawih katika wakati wa Umar aliposema ni'mati bid'atu hadhihi, akatolea mfano hivi. Kwa nini? Kwa sababu wao hawaiarifishi bid'a sheria, wanaiarifisha bid'a kilugha. Mnanielewa ninachosema au tunakwenda mbali zaidi? Nadhani maneno yako wazi yanaeleweka. Kwa hiyo kuna mirengo miwili. Kwa lugha fupi naweza kusema kwamba kuna mirengo miwili. Mrengo ambao wanaona ya kwamba bid'a katika dini au bid'a ni kile lililozuka baada ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni kila jambo jipya. Na kuna ambao wanaona kwamba bid'a ni kuzusha kwenye dini tu, unazusha kwenye dini jambo ambalo halikufundishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, bid'a yagawanyika? Mrengo wa kwanza kwa ile taarifu walioitaja wanasema ndiyo. Ule mwelekeo wa kwanza ule, kwa vile walivyoiarifisha bid'a wanasema ndiyo, bid'a inagawanyika. Inagawanyika kwa ima kwenye vigawanyo viwili au kwenye vigawanyo vitano. Tumewataja wanawachuoni wale wenye msimamo huo. Hapa mimi sikumtaja Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, pamoja na kwamba kuna kauli inanasibishwa na yeye kwamba albid'a darbatani. Sawa, tutataja kauli yake, alafu kwa nini sikumtaja katika kundi hili. Alafu kundi la pili ni kundi la hawa wanaosema kwamba bid'a ni ile ambayo imezushwa katika dini, sio kile kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kile ambacho kimezushwa katika dini ambacho hajakifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnanielewa tofauti? Muelewa? Bid'a ni kile kilichozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kundi la kwanza. Kundi la pili wasema hapana, bid'a ni ile Ni kile ambalo limezushwa ndani ya dini, limezushwa ndani ya dini. Tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi at-tariqata ash-shar'iyya ويقصد السلوك عليها المبالغة في التعبد لله تعالى. Tumeelewana kwamba ni mfumo uliozushwa ndani ya dini. Sasa kwa mujibu wa haya niliyoyataja ni kwamba bid'a inagawanyika kwa upande wa kwanza, ile mrengo wa kwanza, bid'a inagawanyika kwenye vigawanyo hivi tulivyovitaja, na kuna kauli inanasibishwa na al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala kwamba anasema albid'atu bid'atan. Kuna kauli hiyo, bid'atun mahmudatun wa bid'atun madhmuma, kwamba kuna bid'a yenye kuhimidiwa, yenye kusifiwa na bid'a yenye kusemwa vibaya, kutajwa bid'a hiyo kutajwa vibaya. Fama wafaqa sunna, basi ile ambayo imeafikiana na sunna fahuwa mahmud, basi hiyo ni yenye kuhimidiwa. Wama khalafa sunna fahiya madhmum au fahuwa madhmum, na kile ambacho kimekhalifu sunna hicho ni chenye kusema vibaya. Haya yananasibishwa na Imam Shafi Muhammad bin Idris rahimahullahu ta'ala. Ruwiya an Harmala ibn Yahya, yamepokewa kutoka kwa Harmala ibn Yahya ibn Abdullah at-Tujibi al-Masri rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanafunzi wa Imam Shafi ambaye amefariki mwaka 243. Huyu ni katika wanafunzi wa Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, wa ahadu ruwati madhhabihi, na ni mmoja katika wapokezi wa madhehebu ya Imam Shafi rahimahullah, wa huwa min ashabi alwujuh. Harmala ibn Yahya bin Abdullah at-Tujibi ni katika ashabu alwujuh fi madhhab Shafi. Tumesoma katika Minhaj at-Talibin muqaddima nini maana ashabu alwujuh, eh? Na mara nyingine huwa anapokeka na masaili yeye kinyume na madhhab katika upande wa taasili na tafrii vile vile, kama anavyofanya al-Imamu al-Muzani, kama anavyofanya Imamu al-Muzani na wengineo, pamoja na kwamba kidaraja iko chini ya daraja ya Imamu al-Muzani rahimahullahu ta'ala. Mpaka alisema Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake, anasema ruwina an Abi Sulaimana al-Khattabi fi awwal kitabihi Ma'lam as-Sunan anna ashab ash-Shafi'i المتقدمين يعتمدون روايات المزني والربيع المرادي ما لا يعتمدون حرملة والربيع الجيزي ورحمهم الله. Anasema kwamba wenzetu tumepokezwa sisi katika kutoka kwa Abu Suleiman al-Khattabi katika mwanzo kitabu chake Maalam Sunan kwamba wale ashabu wa Shafi'i rahimahullah waliotangulia huwa wanategemea kwenye riwaya za al-Imam al-Muzani na Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi, kwa kiasi ambacho hawategemei katika zile riwaya za Harmala na Ar-Rabi' al-Jizi, Rabi' ibn Sulaiman al-Jizi, kwa maana martaba yeye iko chini. Sasa huyu bwana anapokea kwamba Imam Shafi rahimahullah ta'ala anasema al-bid'atu bid'atan, bid'a ni bid'a mbili, bid'a mahmuda wa bid'a madhmuma, mpaka mwisho wa maelezo kama nilivyotangulia kusoma maneno hayo. Habari hii ameitaja al-Imam Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya, pia yamenakiliwa na al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari kwenye juzu ya 13 ukurasa wa 253. Maneno haya yanasibishwa na Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Siku mwingine Imam Shafi katika kundi hili kwa sababu maneno haya yana dhaifu katika sanadi yake. Al-Imam Abu Nuaim alipotaja habari hii akamtaja katika sanadi yake Abdullah ibn Muhammad al-Atshi. Huyu bwana ni majhul hali, majhul hali. Na Al-Baihaqi ameitaja habari yake kutoka kwa Muhammad Musa al-Fadl, na huyu bwana hana tarjama yoyote, si upande wa jarhi wala taadil wala chochote, katajwa tu kwa vile vile ni mtu mastur. Lakini pia maneno haya yanapingana na msingi madhubuti wa Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ambao ameuasisi na kualifu yeye mwenyewe katika baadhi ya vitabu vyake.
Ikiwemo kitabu Ar-Risala. Imam Shafi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Ar-Risala anasema man istahsana faqad shara'a, yoyote atakayefanya istihsan basi atakuwa ameweka sheria. Toa maelezo inshallah mara nyingine katika ufafanuzi wa jambo la bid'a kuhusu suala la al-istihsan na hujjiyatul istihsani. Je, ni jambo linafaa au halifai? Ni nini maana yake? Na ameandika vitabu Ibtal al-Istihsan, nini maana yake? Tutakuja kutoa maelezo insha Allah katika mahala pake. Kwa hiyo msingi huu ambao ameujenga Imam Shafi rahimahullah ta'ala katika kukataa jambo la istihsan unapingana na hili linalosema kwamba albid'a darbatan au bid'a albid'atu bid'atan, lakini pia unarudi kule kule katika bid'a ya maana ya kilugha na sio bid'a katika maana ya kisheria. Upande mwingine ni ule upande wa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala na wengineo niliotaja kina Zarkashi na wengineo na kina Ibn Taymiyyah kwamba bid'a haigawanyiki kwenye hasana na sayyi, bid'a zote ni dhalala, kwa kuwa wao taarifu yao iko ndani zaidi katika maana ya kisheria, na wanasema kwamba bid'a haigawanyiki. Na miongoni mwa hao, na nitanukuu baadhi yao kauli zao. Kauli ya kwanza ni ile kauli ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i yeye anasema falbid'atu, anafafanua jambo. Nitataja wanachuoni hawa wawili alafu nitahitimisha mazungumzo yangu. Anasema Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari kwenye mlango babu al-iqtidai bisunani Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema falbid'atu fi urfi ash-shar'i, bid'a katika urfu ya kisheria, ada ya kisheria au katika taarifu ya kisheria, madhmumatun, bid'a ni madhmuma, yani yenye kusema vibaya, hutajwa kwa ubaya, hakuna bid'a nzuri. Bikhilafi lugha, kinyume na bid'a kilugha, kinyume na bid'a katika lugha. Fa inna kulla shay'in uhditha ala ghairi mithali yusamma bid'atan, kwa sababu katika lugha kila kitu kilichozushwa basi na kuwa na mfano hicho kinaitwa bid'a, sawaun kana mahmudan au madhmuman, ni mamoja kitu hicho kimekuwa ni chenye kusemwa vizuri au chenye kusemwa vibaya. Huyo ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala al-Hafidh. Yeye anaona kwamba bid'a katika urfi ya kisheria ni mbali na katika lugha ni mbali, na bid'a katika sheria zote ni madhmuma. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba bid'a katika sheria na katika dini ni nzuri, hakuna. Kadhalika katika Fathul Bari hiyo hiyo kwenye babu ma yukrahu min at-ta'ammuqi wat-tanazu'i wal-ghuluwi fi ad-din wal-bid'i, kwenye juzuu ya 13 ukurasa wa 340 anasema wa amma al-bid'u fa huwa jam'u bid'atin, na ama neno al-bid'u nalo ni wingi wa neno bid'a, wa hiya kullu shay'in laysa lahu mithalun taqaddama, nayo ni kila kitu ambacho hakikuwa na mfano uliotangulia. Fayashmalu lughatan ma yuhmadu wa yudhamu, bid'a inakusanya katika lugha kile ambacho uhimidiwa, yani hutajwa kwa uzuri, na kile ambacho hutajwa kwa ubaya. Wayakhtassu, na inahusika, yani inakuwa khas fi urfi ahli shar'i bima yudhamu, inahusika bid'a katika urfu ya watu wa sheria kwa kile ambacho husemwa vibaya. Wa in waradat fil mahmudi fa'ala ma'naha al-lughawi, basi ikija bid'a katika ile maana ya kuwa yenye kusifiwa, basi ni juu ya ile maana yake ya kilugha. Ukiona mtu asema hii bid'a nzuri, ni'matul bid'a hadhi, anakusudia kilugha, hakusudii bid'a kwa maana ya kisheria. Yani maneno haya kama lao mtu anayaelewa, basi mzozo nao utakuwa umeishia hapo. Lakini kama maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala hayaeleweki, hayafahamiki, wengine labda kazungumza kielimu sana, wengine wakashindwa kuelewa maneno ya Imam Ibn Hajar Al-Haytami Ash-Shafi'i Yako wazi sana. Ibn Hajar al-Haytami, ukitaka kumjua, ni katika wanawachuoni wakubwa mutaakhirin, katika ulama al-mutaakhirin katika madhhabi ya Shafi'ia. Alikuwa yuko Makka pale. Yeye ndio mwenye kitabu kinachoitwa katika vitabu vya fiqh, ana vitabu vingi, lakini kitabu chake maarufu ni kile kinachoitwa Tuhfatul Muhtaj, ambayo ni sharhi ya Al-Minhaj, Minhaj at-Talibin al-Imam an-Nawawi. Minhaj at-Talibin wa Umdatul Muftin ya al-Imam an-Nawawi imeshereheshwa kwa shuruhati nyingi mno, lakini katika shuruhati zilizokuwa zimepokewa sana na kukubalika ni Tuhfatul Muhtaj ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i. Na katika wakati wake ambaye alikuwa ni qarini, mtu ambaye analingana naye katika hilo ni al-Imam ar-Ramli mwenye kitabu kinachoitwa Nihayatul Muhtaj, ambayo vile vile ni sharhi ya al-Minhaj. Watu wa Makka na sehemu za na Iraqi na watu wa sehemu za al-Yaman, mashafiia wa maeneo haya, wao walikuwa wakifuata rai na mielekeo ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami. Watu wa Misri na sehemu nyingine katika Shafiia walikuwa wakimfuata al-Imam ar-Ramli katika kitabu chake Nihayatul Muhtaj na masaili mengineyo. Lakini ndio mwenye kitabu Az-Zawajir na vinginevyo, ana Tuhfatul Bari, amesherehesha Sahih Bukhari. Huyu Ibn Hajar al-Haytami ana kitabu chaitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya na Al-Fatawa Al-Kubra, anavyo vyote alhamdulillah, ni vitabu vinapatikana madukani na viko katika maktabati zetu. Sasa huyu Ibn Hajar ambaye ni mshafi, si mwana wa chuoni wa Kiwahabi kwamba hajaelewa hii kullu kulli au kullu kulliya au kullu juz'iyya, hawaelewi. Yani kama mtu anawatia ujinga watu kwa sababu ana vijimisemo viwili vitatu kwenye mantiki asiyoielewa, ana vijibara ibara. Elimu ya mantiki si kwamba mtu eti
kaielewa amekuwa katika watu kweli kweli ahlul kalam, hamna chochote, wana vijibara vidogo vidogo tu. Sawa, ataka kujadili pale kullu kulliya na hii juz au juz'ia, mwambieni bana hivi, kutaka kuwadanganya watu wasiofahamu, inaonekana kama kilichozungumzwa ni kitu cha elimu kubwa ya maana kweli kweli, kumbe hakuna kitu cha maana. Yufaku anhu man ufik kutila al-khawarij. Sasa anasema hivi, wakati alipokuwa akisherehesha kauli ya Umar radhiallahu anhu, al-Imam Abu al-Abbas Ahmad bin Muhammad bin Ali ibn Hajar al-Haytami al-Makki ambaye amefariki mwaka 974 kwenye karne ya 10, anasema alipokuwa akisherehesha kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, wa qawlu Umar radhiallahu anhu fi salati at-tarawih, na hili na kauli ya Umar radhiallahu anhu katika swala ya tarawih au kuhusu swala ya tarawih. Umar aliposema radhiallahu anhu, ni'mati bid'atu hii, bora ya bid'a, bid'a iliyo bora ni hiyo. Umar aliposema maneno haya, arada albid'ata al-lughawiyya, alikusudia bid'a kilugha. Ile taarifu ile ya bid'a inaletwa kilugha, ndiyo maana ya maneno ya Umar. Bid'a kilugha ni nini? Ni kila jambo lililozushwa ambapo bila ya kuwepo mfano uliotangulia, bila ya kuwepo na mfano uliotangulia. Sawa. Kwa hiyo haya maneno ya Umar yanakusudia ile maana ya kilugha, kwa maana atakwambia yachukueni maneno ya Umar kwa maana ya watu wa lugha wanavyoelezea bid'a, kwamba ni jambo lililokuja pasi na kuwa na mfano, ichukulieni hivyo. Wa huwa, na hiyo maana ya kilugha, mali ile ambalo au lile jambo ambalo fuila ala ghairi mithali, limefanywa pasi na kuwa na mfano, kama qala ta'ala, Kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, qul, sema Muhammad, ma kuntu bid'an, sikuwa mimi ni wa mwanzo, sikuwa mimi ni kiroja, sikuwa mimi ni mpya, mina rusul, katika mitume, mimi si mtume wa mwanzo. Anasema walaysat bid'atan shar'iyatan, na si bid'a kwa ile maana ya kisheria. Usichukulie kwamba bid'a hii katika maana ya kisheria kwamba Umar amezua jambo katika dini ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msichukulie kwa maana hiyo. Hakukusudia laysat bid'atan shar'iyya, haikuwa bid'a kisheria, kwa maana makusudio ya Umar radhiyallahu anhu hakukusudia maneno yake, hakukusudia kwamba hii ni bid'a kwa maana ya kisheria, kwa jambo hili halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msichukulie hivyo. Fa inna albid'ata ash-shar'iyya dalalatu kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bid'a katika sheria kisheria, ukileta taarifu ya bid'a kisheria, basi bid'a zote ni dhalala. Unaelewa ninachosema? Ukiileta taarifu ya bid'a kisheria, fa inna albid'ata ash-shar'iyya, kwa sababu hakika bid'a kisheria dalala kama qala sallallahu alayhi wasallam, ni upotevu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman qassamaha min al-ulama ila hasan wa ghayri hasan, yeye anapita katikati, kwa sababu hapo wakina Imamu Nawawi washapita. Imamu Nawawi amefariki mwaka 628, 676.
676. Ibn Taymiyyah ni 728. Kwa hiyo wanawachuoni wale washapita, wakina Ibn Taymiyyah, wakina Al-Izz bin Abdus Salam, kina nani, wote washapita. Wale wote waliosema kwamba bid'a yagawanyika washapita, na wale waliosema kwamba haigawanyiki pia wamepita, wametangulia huko nyuma. Bali hata kina Imam Suyuti pia washapita, na Suyuti amefariki mwaka 911, huyu amefariki 974. Baina ya kufariki yeye na Imam Suyuti kuna miaka 63. Umri wa mtu, bali ulikuwa ndio umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 63. Sasa amesoma kauli zote za wale waliotangulia, hawa wasema yagawanyika, hawa haigawanyiki. Wanakusudia nini? Anasema wale walioigawa hiyo bid'a katika maulama kwenye hasan na ghairi hasan, kwamba nzuri na isiyokuwa nzuri. Fa innama qassama albid'ata lughawiyya, hakika hapana vingine, aliyegawa amegawa bid'a kilugha, ameigawa bid'a katika maana ya kilugha. Wa man qala kullu bid'atin dalalatun, na aliyesema kila bid'a ni upotevu, famaanahu albid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni bid'a kisheria. Kwa hiyo tuangalie, wewe wakusudia bid'a kilugha kisheria, mpaka useme yagawanyika, wakusudia kilugha kisheria. Na useme haigawanyiki, wakusudia kilugha kisheria. Mfahamu? Yeye anasema wale wanaochuoni, kwa sababu wewe na yule na yule pengine mna mtazamo tofauti, hamjawaelewa hawa wanawachuoni. Hawa wanawachuoni hawagongani kwenye jambo lao, na tutaona tatbiki ya maneno haya. Pengine wewe hukuelewa ukaanza kuleta mzozo, ukaona kama kwamba wao wanachuoni wako kama wewe katika jambo lako. Hawako kama wewe. Wale waliogawa walikusudia bid'a katika lugha, na wale ambao wasema bid'a haigawanyiki na hii kullu ni kullia na ni amma na imebaki katika asili yake, wanakusudia bid'a ya kisheria. Hapa hapatoki kitu kwenye kullu hii, hakitoki kitu hata kimoja. Wanakusudia bid'a katika sheria kwa au kama ya kisheria, kwamba kila kitakachozuliwa katika dini baada ya aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, kile kitakachozuliwa baada ya pale, basi hicho kitakuwa ni uzushi, kama hakijapata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatolea muongozo